Nilifanya hivyo katika kutengeneza mipango maalum ya kusaidia mkoa ambao ulikuwa umesahaulika. Kasulu wewe, nilifanya vibaya. Kwa kufanya hivyo mimi nastahili kunyimwa kura jamani? Kweli mninyime kura kwa sababu nilichagua mawaziri watatu? Kweli mninyime kura kwa sababu wabunge wengine walikuwa kwenye kamati muhimu? Na ndiyo maana nimekuja kuomba kura ili tumalizie hili. Mkiletea wengine, inawezekana hata huu mradi ukakwama. Iko miradi mbona ilishawahi kukwama nyuma? Ni kwa sababu ya kukosea. Ukikosea kuchagua, madhara yake ni miaka 5. Na ndiyo maana nawaomba ndugu zangu wa Kasulu, bila kujali vyama vyenu, tushikamane katika hili kwa ajili ya kuleta maendeleo na mabadiliko ya kweli ya mikoa huu ambao uliachwa nyuma. Kasulu oye! Kasulu oye! Ninafahamu yako baadhi ya kero. Lipo gogoro kati ya wachimbaji wadogo wa madini wa chokaa na wakala wa misitu kwa madai kwamba wachimbaji hao wanachoma chokaa ndani ya hifadhi ya msitu wa Makere. Hili mniachie nilishughulikie. Tunahitaji chokaa vile. Kwa hiyo haya nitawaachia wahusika, tutaishughulikia. Kuna mgogoro wa mpaka kati ya JKT kikosi cha 825 na Mtabila. Kuna swala la kutokukamilika mradi wa REA unaotekelezwa na kampuni ya CC Engineering Limited shilingi bilioni 44 katika vijiji 22 ulioanza tarehe 18 Mei na ulitarajiwa kukamilika mwezi Oktoba. Nataka ninyi wabunge mtakaochaguliwa mshughulikie hili, na mkuu wa mkoa nafikiri yuko hapa. Nataka huyo kandarasi kwanza aonywe, aitwe na kamati ya ulinzi na usalama. Nataka mradi ukamilike. Hawezi akapewa pesa halafu akachelewa kumaliza. Hii sio Tanzania ya kuchezewa. Nimekuja kuomba kura, lakini kandarasi lazima amalize huo mradi. Fedha zimetolewa na serikali, ni lazima ale jasho la fedha hizo za Watanzania. Nina uhakika huyo kandarasi amenielewa, na nitaomba bodi ya makandarasi na ya mainjinia wamuite wampeleke kwenye bodi kwa ajili ya usimamizi wake. Lakini kuna mgogoro kati ya wakulima na wafugaji kata ya Harushingo, Kitanga, Nyamidao kutokana na kukosekana na mipango ya matumizi bora ya ardhi. Hili mniachie, kwa sababu kwa mujibu wa sheria msimamizi wa ardhi zote ni pamoja na rais. Kikubwa ndugu zangu wa Kasulu, ninawaomba sana, haya yote tuliyoyazungumza haya, hebu nishikie hapo bana. Haya yote tuliyoyazungumza yako kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi, na ndiyo maana ninawaomba kura wote. Wa Chadema ninawaomba kura, wa CCM ninawaomba kura, wa CUF ninawaomba kura, NCCR nawaomba kura. Na bahati nzuri wa UDP wao wanasema wananisapoti kwa 100%, na TLP ya Mrema nao wameshasema wananisapoti kwa 100%. Maendeleo ndugu zangu hayana chama. Barabara hii itakapokamilika watapita watu wa vyama vyote. Tukijenga vituo vya afya ni vya Watanzania wote. Tunaomba tena miaka 5, tunawaomba tena miaka 5 tukaendelee kuwa watumishi wenu katika maendeleo ya nchi hii. Msidanganywe ndugu zangu, watakuja watu wenye maneno mengi, lakini kama wanatusikiliza na wanatuona leo, wameiona Kasulu ilivyosururika. Mumewaonyesha kwamba mwaka huu zaidi, hebu vijana mpige mruzi.
Wakina baba, hebu nguruma. Wakina mama, hebu piga vigelegele. Wataweza hawa watu? Mwaka huu wataisoma namba. Na ninawaomba ndugu zangu wa Kasulu, tushikamane kama taifa moja, tushikamane kama Watanzania, tulinde amani na usalama wa taifa letu. Ninyi watu wa Kasulu ni mashahidi kwa nchi zingine jirani zinazopata shida, ni kwa sababu hazikulinda usalama na utulivu wa nchi yao. Ninawaomba tuendelee kushikamana na kuwa wamoja, tusibaguane kwa ajili ya vyama, tusibaguane kwa ajili ya makabila, wala tusibaguane kwa ajili ya dini. Sisi tumtangulize Mungu katika kazi zetu. Mungu aliyetusaidia wakati wa korona atatusaidia wakati wa kampeni na atatusaidia tupate ushindi wa kishindo. Mimi ninajua kwa mapokezi haya nimeshashinda. Nasema uongo ndugu zangu? Kinachotafutwa ni percentage ya kura. Nimeshashinda. Wangapi wamesema nimeshashinda hapa? Hebu wanyoshe mkono. Hebu tunyoshe hivi mikono Kasulu, kushoto kulia, kushoto kulia. Ushindi oi! Kasulu oi! Umoja oi! Tanzania oi! Barabara oi! Kigoma oi! Kasulu oi! Wangapi wataniletea Profesa Ndalichako ndugu zangu? Mniletee huyu mama, ni mchapakazi, nilimuona katika swala la elimu, na huyu ndiye amenisaidia katika kutoa elimu bure kwa Watanzania wote. Naomba mumpe kura nyingi sana, kura nyingi sana. Naomba mniletee wabunge wengine wa viti maalum ambao wako hapa, watakapokuwa wanazunguka kutuombea kura muwasikilize, kwa sababu hawa nao watanisikiliza vizuri. Naomba mniletee mbunge wa Kasulu vijijini, huyu hapa kijana safi, mniletee. Ninaomba mniletee madiwani wote wa Kasulu, ndugu zangu. Munizanira abatama na bagolegole, au nimekosea? Naogopa nisije nikakosea. Munizanire mlianza, si ndio? Basi nitashukuru sana msije mkachanganya mkasema rais wa CCM, mbunge mkaweka wa chama gani, diwani naye mkaweka wa chama kingine. Ule ni mchanganyiko mbaya, ni kama uchanganye nyama uchanganye na pombe humo humo kwenye nyama, mambo hayaendi. Muniletee hawa ili tuweke mabadiliko ya kweli. Na mimi naahidi ndugu zangu wa Kasulu, sitawaangusha. Ndimo ndavuga kabisa ndahira manivirishe, nasema sitawaangusha, nasema sitawaangusha, nasema Kasulu sitawaangusha, nasema Kigoma sitawaangusha. Ndio maana nasema yote ambayo nimeyasema hapa na yaliyosema kwenye ilani ya uchaguzi, ikiwepo na kuendelea kutoa elimu bure, kujenga vituo vya afya na hospitali, kuleta madawa, kuleta umeme, kuleta maji na mengine yote, nasema ndahira tutayafanya kweli kweli. Naomba mtuamini na Mungu awabariki sana. Kasulu oye! Kasulu oye! Hebu piga wimbo ule wa Kigoma lekatukikito, angalau tucheze kidogo hapo.
Kila mmoja anyoshe mikono hivi, tupeleke kushoto, kulia. Kasulu oye! Wangapi watatupa kura madiwani na wabunge na wa... Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mlakoze, mlakoze, mlakoze batama.